Coastal Union ya pale mkoani Tanga, na makocha wa timu zote mbili tuko nao. Tunaanza na kocha mwenyeji ambaye ni Manqoba, kocha mkuu wa klabu ya Yanga ambaye yeye atatueleza.
Kajua unabusu. Kajua unabusu Mike.
She una nongo wewe.
Manqoba Ng'widi.
Baba umetembea naye hebu
Sielewi kuruka nayo mitandaoni we.
Kurudia hivi naye usirudie.
kurudia mtihani, mimi sirudii tena.
Manqoba Ng'widi.
Kocha Yanga nishamtaja, msikilize.
Makamu wa rais wa Yanga mwenyewe anamuita Man Q na mimi ndo nilivyoichukulia hapo.
Ah, ndio ukapita nayo hapo hapo.
Man
Au tuende na Mankiu.
Alafu anasema jina lake kabisa maana yake ni emperor. Mtawala.
Mtawala. Sawa.
Manqoba Ng'widi.
Bwana kocha Yanga huyu hapa, Chisano kashamtaja.
First, I think I need to give credit to Coach Fikiri Elias. It's always interesting to compete against a coach who's got a very clear identity of how he wants his team to play, and he's a fanatic of a 4-4-2 formation with a very strong wing play, with very good left footers in Andrew, Shiza, and Lassa, one of the strikers, and with a very, very solid team. I watched their last three matches from the ones they played last season, including Yanga. I think he's got a very good goalkeeper in Chuma, the left back Andrew Ali, the left centre back. I know they may not be able to use Shaibu maybe. Then they have Aiden as the right back. The two central midfielders in Joffrey and Ali, who played very well in the last match. Then they have Mateo, because they lost one of their wingers to Simba, and they've got Shiza on the left with Athman and Lars up top. A very competitive team, strong in wing play, strong in the second ball, strong with the first ball, because both strikers are tall and dynamic. A very good team. Results of the previous match should not fool anyone. So we are fully aware of what we are playing against, but we also know we did not have as much time to prepare, which could be the same for them as well. So we just have to do what we have to do.
Ni kocha wa klabu ya Yanga akielezea namna timu yao imejipanga. Vipi wazee, mbona hivyo?
Tuendelee kaka.
Mbona mnanikaba hivyo?
Unajua kama umeshaanza kuchanganyikiwa.
Sasa hapo ulikuwa unasikiaje?
I say, si nilikuwa nasikiliza upande mmoja.
Nakumbuka bwana, kuna mtoto wa shangazi yangu mmoja alifundishwa kwamba tangu mdogo, wakati yuko mdogo, alifundishwa kwamba kope au makitu kikukuingia jichoni, unafungua hivi afu watu wanakupulizia. Sasa kuna siku kikamwingia kitu jichoni. Pale haraka haraka hamna mtu alompulizia. Kwa wazo alolipata ni yeye ajipulizie.
Sasa atajipuliziaje?
Kwa akatanua jicho lake, hapo akamwambia, ndio ulichokuwa unakifanya wewe.
Kocha mgeni Fikiri Elias, kocha mkuu wa Coastal Union, naye anatueleza namna gani wamejipanga kuwakabili Young Africans leo hii katika dimba la KMC Complex.
Coastal Union tumejipanga vizuri sana. Kwanza kabisa tunatambua ubora wa mpinzani ambao tunaenda kucheza naye hapo kesho jioni, Young African, na tunaelewa pia tunatambua wana mwalimu mpya pia ambaye ametoka South Africa. Tunajua ni mwalimu ambaye pia ana falsafa ya kushambulia zaidi muda wote. So na Coastal pia wana boli itembee. Pia ni kama tuna mind ya kushambulia pia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri kesho hapo dhidi ya Yanga, kwa sababu tumekuja kwenye huu mchezo sio tu kuja kumaliza dakika 90, tumekuja pia kutoa ushindani wa kutosha ili mwisho wa siku tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu. Sio wao tu, hata sisi pia tumewasoma. Tumeona wanavyocheza kwa mechi ya juzi, tumeona ni tofauti kabisa ambavyo wamekuwa wakicheza msimu uliopita. So tumejipanga kwa kabili, lakini pia na sisi kama kosi tuna mipango yetu pia namna gani tutacheza nao. Labda nisingependa kuisema hapa moja kwa moja, lakini tumewasoma kama ambavyo wao pia wametusoma na sisi pia.
Fikiri Elias, kocha mkuu wa klabu ya Coastal Union, anasema wao wamejipanga, wamewasoma Yanga kama walivyowasoma na wako tayari kukabiliana nao. Muda huo mimi nataka nipige simu hapa kumtafuta mmoja wa washindi ambao wamejipatia shilingi 300,000 kwenye draw yetu iliyotoka muda si mrefu. Upete, kocha mkuu wa Coast anasema Wamewasoma vizuri Yanga kama walivyowasoma wao. Nadhani bila shaka ni baada ya yeye kumsikia kocha wa Yanga akiwataja wachezaji wa Coast na anajua mfumo ambao kocha wao anacheza na playing style yao anajua vizuri. Kwa hiyo anasema kama ambavyo wao wametusoma na sisi tumewasoma na tutaenda kukabiliana nao. Sasa
Coastal alianza kupoteza mechi ya kwanza
yeah, alipoteza nyumbani
dhidi ya Mashujaa. Coastal swala la kufungwa Dar es Salaam halitakuwa maajabu. Nafikiri maajabu itakuwa ni Coastal walau kupata sare.
Sahihi.
Kinyume na hapo
Hebu iweke vizuri, Coastal kupata sare
au kushinda Dar es Salaam itakuwa ni maajabu.
ni maajabu.
Lakini Yanga kushinda dhidi ya Coastal is not even a big story. It is more expected. Na kusema hivi haina maana na disrespect mpira. Yaani ni watu tu labda huwa hatutaki tuseme uhalisia, lakini haina maana kwamba na ukosea mpira ama sio kwamba siwaheshimu, sithamini kazi nzuri inayofanywa na Coastal Union na viongozi na wachezaji wao. No, nazungumzia kile ambacho tumekuwa tukiona kwenye mchezo uliopita waliopoteza dhidi ya Mashujaa, lakini pia kwa misimu mingi unajua binadamu yoyote anaishi kwa reference. Sijui mara ya mwisho Coastal Union kumfunga Yanga Dar es Salaam, sikumbuki ilikuwa ni lini, sikumbuki. Ikitokea hivyo itokee tu. Na kama nakumbuka vyema, mara ya mwisho Coastal Union kumfunga Yanga ilikuwa ni msimu wa 2020 ambao Yanga ndio ilikuwa msimu wao wa mwisho kukosa ubingwa. Kwenye ile mechi Yanga alifungwa goli 2-1 pale Mkwakwani. Goli lilifungwa na Mudathir Abdullah.
Mwisho kwa 20 ile.
Goli la pili. Yes, 2020 21 ndio ilikuwa msimu wa mwisho.
Yanga kina Tuisila kina Mukoko walifungwa 2-1 Yanga.
Yes. Yes, kwa comeback.
Tuisila alikosa penati.
Yes.
Nakumbuka kweli.
Lakini kinyume na hapo sijaona Yanga akifungwa na Coastal Union kwa muda mrefu sana. Coastal huyu ambaye hata Simba tu kumfunga jijini Dar es Salaam ni mwaka 2014, goli la Pius Kisambale kama nakumbuka vyema ilikuwa Machi 21 kwenye uwanja wa Uhuru. Tangu hapo hajamfunga tena.
Hivi ndo ule msimu Simba alitoka draw 7 mfululizo.
Nafikiri 2014.
Kuna msimu mmoja Simba alianza ligi vibaya kweli.
Yes, ndio ule msimu ambao Simba pia alimaliza nafasi ya 4 nyuma ya nafasi ya 4 nyuma ya Mbeya City.
Ile Coast ya Mbeya City.
Ndio huo msimu ndio mara ya mwisho Coastal Union anamfunga Simba hapo Uhuru.
Du.
Goli la dakika 75 la Pius Kisambale Machi 21. Tangu hapo hajamfunga. Coastal Union kama anaenda kushinda dhidi ya Yanga, it happens kwenye football inatokezea, lakini si swala ambalo unapaswa kwa guarantee hivyo kwamba wataenda kum outclass Yanga.
Sawa, niko napiga simu hapa kwa miongoni mwa watu ambao wamejipatia shilingi 300,000. Halo? Habari ya asubuhi.
Salama, kwema.
Kwema, unaongea na Nashon Mwambande kutoka Bao la Asubuhi Bongo FM. Naongea na nani na uko wapi?
Naongea na Sakina, nipo Tabata.
Sakina kutoka Tabata, umecheza Cheza Pesa leo?
Eh.
Aha, basi nikwambie tu wewe ni miongoni mwa washindi 30 ambao wamejipatia shilingi 300,000 kwenye draw yetu ya saa 1 na dakika 20. Ya saa 2 na dakika 20.
Asante, nashukuru.
Unawaambia nini sasa ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Naambia wacheze, mimi mwenyewe nilikuwa siamini.
Sawa, basi kula bata hapo Tabata.
Haya, asante.
Haya, ibana, huyo ni mwanadada anaitwa Sakina kutoka pale Tabata na ni miongoni mwa washindi 30 ambao wamejipatia shilingi 300,000 kwenye draw yetu ya saa 1, saa 2 na dakika 20. Draw inayofuata itakuwa ni pale saa 2 na dakika 55, na leo tunamaliza na gia kubwa hapo tutamaliza na shilingi 500,000. Nenda sehemu yako ya kufanya miamala, hapo utatakiwa kulipa bill na hapo unachagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Unaweka kiasi shilingi 1000, unaingiza namba ya siri, unaruhusu muamala kutoka. Bado tuko na swala la Coastal Union pamoja na Young Africans na Upete tayari ameelezea maoni yake. Chisano, sasa mwalimu amesema amewasoma na wao wamesomana. Waingie ingie vipi sasa, au unatarajia kama kweli wameisoma Yanga wanatakiwa kuingiaje, au kwa wewe Yanga ulivyoisoma na wewe ungekuwa Coast unatakiwa kuingiaje ili kupata matokeo mazuri mbele ya Young Africans?
Cha kwanza kabisa Yanga wakiwa na mpira sitakiwi kwenda kuwakabia golini kwao. Usijichanganye ukacheza na Yanga ukawafanyia high pressing. My friend, they will harm you. Kwa sababu Yanga wanavyoanzisha mpira nyuma, sio kwamba wanataka uwaone wanacheza vizuri, hapana. Ule ni mtego nation. Ule mtego namba 1. Yanga anapoanzisha mpira nyuma, anakuvuta uje, anakuita uende golini kwake, anakuattract kwa makusudi. Na maana yake kama yeye anakuita makusudi golini kwake, maana yake yeye amejiona ana uwezo wa kuabsorb pressure, ana uwezo wa kuifyonza ile pressure ambayo unakuja nayo kumpress huko golini kwake. Anachokifanya wewe ukiwaleta wachezaji wako kuja kumkabia kwa juu, maana yake Yanga kule nyuma umemwachia magepu. Ana Shalulile ana kasi, ana yule Albert Kangwanda ana kasi, na fullback yake mojawapo ikipanda kama ni yao au Shadrack ina kasi. Kwa hivyo hata Max akiupata mpira katikati ana kasi. Kwa hiyo kukushambulia utakuwa umewarahisishia. Kwa hiyo Yanga usiwakabie kwa juu, usiwafanyie high pressing, wakabie kuanzia katikati hapa, kabia kwenye mid block. Hapa ndiko unaweza ukawapa wakati mgumu, kwa sababu hapa una uwezo wa kuziba mianya ya mpira kupita, kwa sababu Yanga wanacheza sana kwenye njia, especially kwenye hivi viwanja vizuri wanacheza sana kwenye njia. Sasa ukitokea umeunyang'anya mpira kwa Yanga, wako kwenye nusu yako wewe ya uwanja, hakikisha hautumii pasi tano kutoka golini kwako kwenda kwao. Umetumia pasi nyingi tatu, vuka uwanja, kwa sababu wao wanavyokuja golini kwako kushambulia, na wewe kama ulikuwa uwakabii golini kwao, kwa hiyo wamekuja wengi golini kwako, chances za wewe kwenda kuwaudhuru ni kubwa, kwa sababu watabakiwa na mabeki wakati wawili, labda na fullback mmoja atatrack upande mmoja kutengeneza balance, lakini kuna upande mmoja utakuwa uko wazi. Sasa wewe itabidi uwe na kasi ya kwanza. Ukiunyang'anya mpira kwa Yanga au wamekosea wenyewe kupiga pasi, piga pasi zikizidi sana tano, yani tatu hapo, tatu ndo muhimu. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, vusha, ingia kwenye hafu yao, utawakuta wako disorganized. Kwa sababu ukisema uchelewe eti Yanga umemnyang'anya mpira ukaupoteza kwenye nusu yako ya uwanja, ukisema wewe ukae nao kwa pasi tano tano sita hizi, Yanga wanakufuata, wanakuvamia pale, wanakufanyia gegen pressing, alafu wakati huo ndo wanawapa nafasi mafullback wao wanarudi. Ndio maana ya ku counter press. Uki counter press unapokabia pale pale ulipopoteza mpira, maana yake unawaruhusu muda ule mabeki wako wajirudi kukaa kwenye muundo mzuri, hawa mabeki wa pembeni ambao wanakuwa wamepanda. Kwa hivyo kwangu mimi, kwa Coastal Union, wasiwakabie Yanga kwa juu, wakabie kuanzia katikati, wajitahidi kadri wanavyoweza. Coastal Union wacheze na mabeki watano katikati, wakabe na watu wanne, alafu mstari wao katikati wa pressing uwe na mtu mmoja ndo ambaye atakuwa mshambuliaji wa mwisho, awe anaanza yeye kupress ili mabeki wautoe mpira kwenda kwenye pasi za pembeni, ambapo kule yeye hapa kati atakuwa na watu wanne, mmoja ameziba chaneli ya kulia, mwingine chaneli ya kushoto, wawili wako chaneli ya katikati, alafu una mabeki watano. Maana yake umefunga pia upande mmoja wa winga na umefunga upande mwingine wa flank, ili hao wawili wanaotokea pembeni washambuliaji wa Yanga wapate wakati mgumu. Failure to do so. Ukisema Yanga wakabie kwa juu, wanakuita kwa makusudi, ule ni mtego, unawachia space nyuma yako, wanavusha kwa haraka na wanawezaji wenye spidi, huku boka yao wana mbio. Ukisema ucheze pasi nyingi golini kwako, Yanga wanakunyang'anya na wanakushona. Kwa hiyo Young Africans kucheza na Coastal, Coastal wasijilazimishe kula pizza wakati wao level yao ni kula walindondo. Wapige tu mipira yao ya juu mbele wakacheze. Wakilazimisha kuchezea golini huku, my friend, labda Yanga sasa na wao wawe hawako vizuri wachezaji wenye kupress, lakini wakiorganize vizuri pressing yao, Coastal Union atoboi hapo. Na mimi kwangu story sio Yanga kumfunga Coastal. Story Yanga labda ni nani amefunga goli, yaani labda akafunga Shalulile ndio itakuwa story anaimbwa. Sijui Aziz Ki, sijui Max. Yaani Yanga kumfunga Coastal istaajabishi. Nani amefunga? Goli limefungwaje? Hizo ndo story. Au Coastal amfunge Yanga au Coastal apate draw na Yanga. Hiyo ndo story. Coastal ambana mbavu Yanga.
nyumbani. Hiyo ndio inakuwa story.
Kuna mtu anataka kuingia na bumuda kwenye show ya baga.
Sawa, Upete
Tupo hapa. Koso akijichanganya akataka kujifanya cheza pasi za nyuma, atapigwa msako. Tupo hapa.
Mechi inachezwa saa 12 na dakika 30. Na Dar es Salaam kigiza waga kinawahi kidogo. Kuanzia 12 dakika 40 hivi unaona giza linaanza.
Sasa hivi linaingia na dakika 30.
Linawahi sasa hivi.
25 hapo mpaka 30.
Ehe, lakini ukumbuke bwana Upete, Tanzania sisi tunakwenda kuweka historia ya kwenda kuzindua bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Kwa maana sasa hivi sisi umeme itakuwa uhakika.
Tutabaki nao mpaka wa kuuza.
Kwa hiyo game kama hizi za saa 12 jioni itakuwa uhakika.
Muhimu sana na ni vizuri watu wakafahamu. Ni muhimu Chisano bwana. Ni muhimu sana watu wakafahamu kwamba ukiwa na uhakika wa miradi ya umeme una uhakika pia wa kutengeneza centers. Maana mimi niwape task pia. Viwanja sisi huku tumetengeneza mazingira kwamba lazima kiwe eneo kubwa. Sijui unanifahamu. Lakini kuna kiwanja kingine kipo hapo Mwananyamala kwa kina umeme. Kidogo dogo tu. Kilijengwa na kampuni mojawapo ya simu. Alafu ukiachana na hilo, hata kwenye hizi sehemu za wazi ambazo ni ndogo ndogo, kwa mfano mimi nimeenda kuna baadhi ya nchi, unaona kwenye haya maflyover pale katikati labda kusiwe na kazi ya kufanya pale. Wao wanaweka kiwanja kadogo tu kwa watoto wanacheza jioni. Umeme si uhakika. Wamulikie pale. Watu wanacheza mpira fresh tu. Mimi sasa hivi nafanya mazoezi yangu hapo na nini, ukitoka Oysterbay hapo. Kuna viwanja vingi sana vya namna hiyo. Usiku tunacheza. Umeme si upo? Mwaga watu pale, tucheze pale.
Tukidimue.
Chinangali Dodoma. Kipo pale sasa hivi. Watu wanaweka tu mwanga tu. Kwa hiyo mulikeni tucheze mpaka usiku jamani.
Kwa sasa hivi wawekezaji wa viwanja waweke taa, umeme uhakika.
Waweke. Ile Kaitaba ile umeme kama wanaumulikia tochi ule.
Zile itakuwa shida ni taa, ila umeme upo. Shida ni taa pale.
Ndio sasa hivi tunaenda complete umeme.
Sasa Uwanja Uhuru. Uwanja Uhuru na wenyewe taa hazija, nilimsikia hata msemaji wa serikali Msigwa alisema watapafanyia service.
ufanisi.
Sababu taa ikipiga bado unaona kuna giza baadhi ya sehemu afu kuna vivuli. Sasa uwanja utakiwi kwa vile kucheza usiku. Panatakiwa kwa clear. Wasiwe na mavivuli makubwa yale.
Sawa, game nyingine leo ni saa 10 kamili jioni katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Polisi Tanzania wanawakaribisha JKT Tanzania. Hii nayo ni bonge moja la game Chisano.
Miongoni mwa vitu ambavyo navisubiri mimi ni mechi ya JKT Tanzania na Polisi. Timu za majeshi, na mechi inachezwa katika nyakati ambayo JKT katoka kusare na TRA, Polisi katoka kusare na Azam. Bonge la mechi mimi natarajia litakuwa na migongano mingi, watu watafikana mwilini, lakini kama haitoshi naamini itakuwa mechi yenye magoli. Siamini kama inawezekana ikawa ni mechi ambayo haitakuwa na magoli, Allahu ya'lam, lakini kwa muonekano wa mechi zao za mwisho walizocheza timu zote zilifunga goli moja moja na ziliruhusu goli moja moja. Kwa hiyo ni timu ambazo 50% wanaweza kufunga, 50% wanaruhusu pia bao. Kwangu nafikiri tuwape muda Nation. Lakini ni mechi nzuri, mimi naamini itakuwa mechi nzuri sana sana sana. JKT na Polisi inawezekana ikawa bonge moja la mechi.
Baadaye mida ya saa 3 kamili usiku katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi watakuwa nyumbani wakiwakaribisha TRA United ya Christina Mwagala.
Wababe hao. Azam walikula 4 bwana Arusha msimu uliopita mechi ya marudiano. Pigwa 4-1.
Leo itakuwaje?
Mechi ngumu kwa sababu Azam anataka apate matokeo. Kaanza na sare ugenini. Leo yuko nyumbani lazima apush kutaka matokeo. Lakini kwa wenzetu wa TRA walianza na sare pia ugenini. Pengine hawataki kupoteza hata mchezo mmoja kwa sababu wanataka mpaka wamalize. Unajua wakitoka hapa nafikiri watakuwa wanaenda Tanga kucheza na Coastal au TRA. Wakitoka hapa wanarudi kwao Arusha. Kwa hiyo nafikiri wao pia kihesabu hawataki kupoteza mchezo wote ugenini. It's either washinde au watoe sare. Kwa hiyo naiona mechi itakuwa ngumu kati ya Azam na TRA, Lakini ni mechi ambayo walimu walioko kwenye mabenchi ya ufundi TRA na Azam wao just wao wana walimu wazuri ambao naamini wanaweza kututengenezea mechi nzuri, uwanja mzuri unaruhusu watu kucheza vizuri, timu nzuri zote zinakutana, japokuwa kwenye mzani Azam wako juu kidogo kuliko TRA, lakini still ni mechi ambayo inakuwa na ile 50-50, yani watu wanavutana na nini. Lakini kingine nilichopenda ni kwamba aina ya mechi hii kuwekwa muda huo ni muda mzuri sana baada ya watu kununa ama kucheka baada ya mechi ya Coastal. Kwa hivyo kwangu mimi mechi ya Azam na TRA naiona itaenda kuwa mechi ngumu na mechi nzuri pia, na yenyewe sioni ikiisha kwa suluhu kwa maana ya bila bila, naona kuna goli au magoli hapo kwenye hiyo mechi.
Asante sana kwa Jafet Boli. Anasema Mangungu mbona wanamsema sana, ningekuwa mimi ningejitoa tu kwenye uongozi. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanatutizama live pale YouTube channel yetu ya Bongo TZFM, lakini yuko hapa Ogens Po anasema piga ao Coastal, wakati Nehemia Masele anasema anatupata vizuri sana. Samsa
Mechi anakuzungumzia kukuonyesha yeye anakujua sana. Kwa hapo kuna mawili, sasa either wewe utajaa kwenye mfumo utakuwa muoga au utataka kujilazimisha ujitutumue ushindane naye Na yeye ndo anachokitaka hicho.
au anze kupangua pangua.
Yaani anakuanza kufunga nje ya uwanja, anakutengenezea mtego, anakudemoralize kwa maneno kwamba anakujua na of course lazima anafanya research, ndio maana anawajua. Lakini hapo wewe ndo akili kumkichwa, uanze kujitutumua, umuonyeshe mimi unijui, au uwe muoga zaidi, ucheze naye kwa uoga, jambo ambalo anajua kwa kweli litakuwa jepesi kwake, wewe utakuwa na pressure. Kwa hiyo kocha wa Yanga kila mechi licha ya kwamba mimi navutiwa na anaongea sana mpira lakini kiukweli ana hiyo technique ya kucheza mind game kwenye press conference dhidi ya wapinzani wake anaoenda kukutana nao.
Bado tupo mpaka pale saa 3 kamili na zimesalia dakika 15, na nikwambie tu kuna shilingi 500,000 ambayo inatoka pale saa 2 na dakika 55. Sasa hivi zimesalia dakika 10 kutimu saa 2 na dakika 55. Upete wapitishe hapo namna gani ambavyo wanaweza wakapata hiyo shilingi 500,000.